Hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Umenunua twisho kwa hela zako, umeenda chooni, umemaliza haja yako, umetupa pale chooni, umejipanguza pale, baadaye umeitupa pale chooni ile twisho. Sasa hao ndio CCM, hao ndio CCM. Ninarudia hivyo, wewe kijana ambao umenipost na wewe ni kijana mdogo sana, wewe ni kijana mdogo sana, lakini naomba nikwambie CCM watakutu. Mimi nitakufa, mimi nitakufa kwa sababu nilisimamia haki. Umewaita polisi waje kunikamata waniteke, na mbaya zaidi nikasoma comment section, wanasema huyu Trump ni mwanawari, ni mrembo sana, ana sura ya urembo. Jamani, polisi mmechelewa kumpelekea upwiru, kumpelekea moto. Mimi wananiita mrembo, mimi wananiita mrembo, mimi ina maana kumbe jeshi la polisi kweli linapelekea wanaume moto. Mimi naitwa mrembo kweli kwa sura yangu ya ajabu, mimi naitwa mrembo. Jambo la kushangaza ndugu zangu, jambo la kusikitisha ndugu zangu, ya kwamba polisi wanawapelekeaga wanaume moto. Leo ndio nimejifunza, kumbe wananitafuta kwa lengo la kunipelekea moto mimi kwa sura yangu hii ya wasira, sura ilivyo ajabu, sura ilivyo ajabu. Sasa hapo ndipo mjifunze ndugu wa Tanzania, tuna jeshi la aina gani, tuna watu aina gani, na tuna kikundi cha aina gani? Wewe kijana, naomba nikusaidie. Hao polisi wanakutumia, hao polisi wanakutumia. Mwisho wa siku mimi nitakufa, nitakufa. Mimi siogopi kufa. Labda mimi nao huruma tu ni familia yangu tu na mke wangu na watoto wangu. Hata mke sina huruma naye, hata mwanamke wangu sina huruma, maana mke wangu anaweza olewa, watoto wangu tu ndio anaweza kuwa na huruma nao, maana hao ni vijana wangu wawili, hao tu ndio anaweza. Lakini kuhusu mimi kufa, siogopi kufa kwa kutetea haki, na nitasimama. Naichukia CCM, naichukia CCM, naichukia CCM, I hate CCM, naichukia. Mume watu 10,000, mume wao watu 10,000, niwapende. Mimi nitakufa, lakini sauti yangu itazidi kuzungumza, sauti yangu itazidi kunena, sauti yangu itazidi kuzungumza kwamba nilisimamia haki, nilisimamia haki, nilitetea haki, siogopi kufa. Na mimi naomba niwaambie hivi, mliwaua vijana 10,000, watoto 10,000, mimi mmoja sio shida. Na nyinyi ambao mnanisikiliza Tanzania, pazeni sauti. Ni mnataka mniambie kwamba mumesahau Humphrey Polepole kwa haraka hivi? Kwa sababu nimejaribu kuingia kwenye mtandao wa kijamii, hakuna Mtanzania tena anayemposti Humphrey Polepole, hakuna kijana tena anayemposti Gwajima, hakuna kijana anayemposti Mdude, hayupo mtu yoyote, hayupo mtu yoyote anayemposti Mdude. Ina maana mmesahau sauti ambazo ni za haki, mnazisahau kwa haraka hivyo. Sauti za haki mnazisahau. Watanzania nauliza hivi, sauti za haki mnazisahau? Leo hii mimi mnafanya hata watu ambao wanazungumza kwa haki wataogopa kuzungumza, maana Watanzania hawapazi sauti, maana Watanzania hawaongei, maana Watanzania hawazungumzi. Ina maana sauti za haki zitazidi kunyamaza kwa sababu wanaona kwamba Watanzania hata tukiwapigania hawatusikilizi na wapo upande wetu. Ninaomba tukimaliza mazungumzo haya, kila Mtanzania aposti Humphrey Polepole, kila Mtanzania aposti Mdude, kila Mtanzania aposti Gwajima, kila Mtanzania mposti. Kwa nini? Hao ni watu ambao wamesimamia haki. Leo hii mimi nikitekwa kama hao ambao wametekwa tumewasahau kwa haraka hivi, sembuse mimi mtoto wa maskini. Watanzania tukubali, tupate sauti zetu kama Wakenya, tupate sauti zetu kama nchi ambazo zimeendelea. Tuache kubeti Simba na Yanga, tuache ushabiki, tuamke. Na mimi naomba niwaambie nikimalizia, naomba niambie kijana, kama CCM walikuwa na uwezo wa kumteka balozi, kumbuka Humphrey Polepole ni mwana CCM toka akiwa mdogo, mama yake CCM, baba yake CCM, wamemtengeneza yeye, wamemlea yeye, wamemkuza hao CCM, wamemkuza yeye. Sembuse wewe kijana mpumbavu ambaye umezaliwa leo huyu CCM, ambaye baba yako ni maskini, hata hana baiskeli, hata pakulala hana, wewe mwenyewe hata una nyumba pakulala, unalala kwa shida, kitanda kinalialia choko choko, kitanda kinalia choko choko. Wewe sembuse wewe, sembuse wewe, kama balozi anatekwa analipwa milioni 700 kwa mwaka, sembuse wewe ambaye mshahara wako wenyewe ni 50,000, sembuse wewe UVCCM watakutumia vibaya. Na sisi ambao mnasema tufe tutakufa, lakini nye sisi tutakufa kwa sababu tulisimamia haki, lakini nye mtakufa kama umbwa, mtakufa kifo cha aibu. Maana CCM hawana mwema, CCM hawana jema. Mimi naambieni ukweli, CCM hawana jema. Naambieni ukweli, CCM hawana jema, hawana mwema. Watakutumia, mwisho wa siku watakutupa kama takataka, mwisho wa siku watakutupa kama umbwa, mwisho wa siku watakutupa, watakuwa kama umbwa. Wamemkamata balozi wa Cuba. Wewe ni nani ambaye hata babako hata no, ni babako ni mwenyekiti wa kijiji, babako tu ni kiongozi tu. Sikiliza, huyu ni balozi wa Cuba. Tunaongelea balozi wa Cuba, sio balozi baba yako ambaye anaombaomba pale mitaani tu kwamba hela za michango, akiwa amepata cheo kikubwa sana, apate cheo kikubwa sana cha mazishi.
Unanielewa vizuri? Sio hicho cheo. Tunaongelea cheo cha balozi wa Cuba anayelipwa bilioni milioni 700 kwa mwaka. Sio baba yako mwenye anatembea tembea tu hana hata viatu. Wewe UVCCM sikiliza, hatuogopi. Tutapambana kwa taifa letu. Tutapambana taifa letu. Leo hii tazama, mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Hii ni damu ya Kikuri inazungumza. Nimezaliwa mkoa wa Mara. Nenda Mugumu Serengeti, penye kuna mbuga za wanyama, kuna tembo, kuna simba, kuna kila aina ya mnyama. Kuna Mtanzania analala kwenye nyumba ya nyasi. Hela za watalii zinaenda wapi? Hela za watalii, wale wakaaji wa maeneo yale wananufaika nini na utalii? Wananufaika nini? Wanapata faida gani kwa fedha za utalii? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Nauliza, wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Hamna faida wanayoipata zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi. Zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi, wanaumwa na kunguni. Zaidi ya hayo maisha na kutembea masafa marefu kwenda kutafuta shule. Watoto wanatembea kwa miguu kilomita 20 ndio shule waipate. Na shule yenyewe wanakaa kwa matofali. Shule yenyewe madawati ni matofali. Hamna madawati, hamna viti, wanakaa chini wanatumia matofali. Vitabu hamna, hamna walimu. Mwalimu mmoja anafundisha madarasa 5. Tunakuja kutambua upumbavu kwamba eti UVCCM tutatetea haki kwa Tanzania. Wazungu wanatuonea wivu. Wazungu umbwa wewe takataka. Wazungu mzungu anatuonea wivu gani? Wazungu wanaleta hela, wanatoka nje za nje, wanaleta hela za utalii Tanzania, wanatuonea wivu gani? Unajua ni shilingi ngapi ambazo zinaingia Tanzania kwa mwaka kupitia wazungu, kupitia wazungu? Leo ndio naomba niwaambie sasa mzungu ni nani? Mnisikize vizuri. Mzungu ambaye wanasema si mzungu mweupe kwamba anatuonea wivu. Anayetuonea wivu ni mzungu mweusi anaitwa CCM. Ni mzungu mweusi anaitwa CCM ndiye anatuonea wivu madini yetu. Anatuonea wivu kwa madini yetu. Huyo ndio CCM, ndiye mzungu mweusi. Sio mzungu mweupe. Mimi leo ndio nimepata picha. Huyu mzungu ni nani wanamzungumziaga? Mzungu anayetuonea wivu ni CCM kwa sababu wamekalia madini yetu, wamekula madini yetu, wameishi kwa madini yetu, tunateseka. Hata kuvaa kubadilisha chupi ni shida. Wake zetu wabadilisha hata chupi. Uniishi na mwanamke hata nguo ya ndani habadilishi. Habadilishi. Habadilishi mura. Habadilishi. Tumepumbavu hapa. Sasa upumbavu. Hii nchi ni yetu sote. Nchi sio watu wachache wachache tu. Eti wake zenu wanajipaka mafuta mazuri. Wake zenu unajua kuishi maisha mazuri, wanakula mikate sijui na Blue Band. Wake zetu wanakula mengo, viazi vitamu. Haiwezekani mura. Haiwezekani. Wengine unakuta umelala na mwanamke, uko na mwanamke hata kitandani ananuka kweli kwa sababu ya maisha magumu. Unasikia mtu mke wangu ni mchafu, mke wangu ananuka. Sio kwamba ni mchafu, ni maisha, ni maisha, ni maisha bosi simu imeweka watu. Ni maisha, ni maisha, ni maisha. Kwa hiyo utambue pumbavu kwamba eti oh, tunaona hivyo gani? Tunaona hivyo gani? Wengine watoto, tazama watoto wa maskini hawana uwezo hata Christmas inapokuja hawajui watakula nini, hawajui watavaa nini. Wazazi wana mawazo. Kwa kutuambia pumbavu. Hii nchi ni yetu. Kama kutetea haki, kama kupigania haki kutasababisha tuonekane adui, ngoja tuitwe maadui. Mimi Jacob, mimi Trump, ngoja nife. Ngoja nife. Na nyinyi visemu nikifa, eh? Si mnasema mimi ni mrembo, sijui mimi ni mrembo, mnataka mnipelekee moto. Jaribuni. Nakosa kula wiki nakosa nakula chakula wiki 5 afu siendi chooni. Alafu mnajifanya unajua kupelekea nume moto. Jaribu moja mnipeleke moto. Ninawatolea bonge la bomu. Bomu na waachilia piu. Bomu moja ile. Mtashanga. Upumbavu nyinyi. Jaribuni muone. Yani mnaniinamisha, mnainamisha na mimi nawatolea bomu la nuclear. Nakufa kishujaa. Nakufa kama mwanaume. Siogopi upumbavu. Sote ujinga, hii ni nchi yetu bana. Hii nchi ni yetu na mpaka hata sio wenyewe tufurahi. Watoto wa maskini lazima tufurahie katika nchi yetu. Mtoto wa maskini ajisikie kwamba Tanzania ni yao. Unajua kwamba Tanzania sasa hivi mwananchi wa kawaida kwa siku angekuwa anaingia na hela sio chini ya 400,000 kwa nyumba. Sio chini ya 400,000 ya Tanzania kwa nyumba, mwananchi wa kawaida. Migodi ya dhahabu. Leo hii Watanzania wengi wanafanya kazi Kenya. Tazama jirani, mimi nadhani nyinyi sio wageni mitandaoni. Tazama majirani wetu Kenya, wanaitwa Watanzania viwete. Wakati Samia amechokoza wa Kenya, Wakenya walikuwa wanasema kwamba Samia, fata viwete vyako, fata viwete vyako hapa Nairobi. Sisi tunaitwa viwete. Sisi tunaitwa viwete. Tanzania ambayo ni tajiri, Watanzania tunaitwa viwete kwenye nchi za wenyewe. Viwete. Nauliza hivi, tunaitwa viwete? Eh? Watanzania wanaishi sisi ni mayatima tu. Nisiongee sana maana nina uchungu, nina maumivu, nina uchungu sana. Lakini wakati umefika tupiganie taifa letu na wapambanaji tupiganie nchi yetu. Tusikubali upumbavu, tusikubali ujinga katika nchi yetu. Hatutaitwa viwete katika nchi za wenyewe. Tunaenda Kenya ni kama tunaenda kuombaomba. Kenya wana hata Tanzania wanatuzidi kimaisha. Fedha yetu haina nguvu, pesa yetu haina nguvu. Tunatuambia ujinga tu mwanetu. Msitete ujinga mura, msitutishe bwana. Vita ni vita na kama ni kufa tufe wote. Tusitetee ujinga. Na wewe naongea kwa uchungu kwa sababu ni wakati umefika nchi yetu ya uhuru. Wenye kunifollow mnifollow na msiponifollow bado ni sawa. Ila mimi nondo zangu Nazipiga pale pale. Ni kwamba tarehe 25 tunakuja mkesha, hatuji vita. Mwamposa, naomba nije unipe maji ya upako. Si mnapeleka maji ya upako? Mimi nakuja unipe maji ya upako. Maji ya upako. Mninene kwa lugha ribabazika ya baba sakaya ribasakaya. Nakuja. Nakuja na ibakasakaya baba sakaya yenyu hiyo. Limasaka tunakuja. Tunakuja mkesha, tunakuja kumwomba Mwenyezi Mungu na katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hata nyinyi ndugu Waislamu tunawaalika hiyo siku, si wa Kristo, tunawaalika warokole ambao tunaomba mpaka sasa wote tunaalikana twende kwa Mwamposa tukaombe tupate mafuta maji ya upako tu, tupate neema ya biashara. Tunakuja huko, msitutishe bwana. Asanteni sana ndugu zangu, sitaki niongee sana maana mengi ni sumu, lakini naomba niwaambie hivi, mnatuogopi sisi ni vijana ambao tumejitolea kusemea haki na kusema ukweli. Kakangu Veteran 6 karibu sana, nina uchungu na maumivu, lakini yule kijana ambaye amenipost endelea kupost, lakini nikwambie hivi ndugu yangu, mimi sitakuguza, mimi sitakuguza, lakini Mwenyezi Mungu ataonekana. Wewe umeamua kusimama upande wa CCM, watakufika. Kabla mimi sijafilwa, kabla mimi sijapelekewa moto, wewe utapelekewa moto. Si mnataka mimi nipelekewe moto? Mimi mwenyewe mimi hatumiki na makalio yangu tu, makalio yangu tu nanihurumia, makalio yangu tu nanihurumia. Mimi mwenyewe najihurumia. Mimi mwenyewe tu najihurumia, sura yangu tu ya ajabu ajabu tu. Najihurumia, najihurumia. Sasa wewe kabla mimi sijafa wewe unapelekewa moto wa kwanza. Nakwambia wewe utapelekewa moto wa kwanza. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Yeye ndo anayemchagua, lazima atii. Lakini pale ingekuwa ni Kenya, hey, unadhani pale ana ubavu wa kuwatoa watu pale? Ana ubavu. Rais anaruhusiwa kumwachia mtu alichokwisha fungwa, yuko gerezani, tena na yenyewe imeandikwa kabisa kwenye ratiba, sherehe labda kama alivyofungulia juzi wafungwa sio 1000 hivyo. Hizo ndio waga msamaha wa rais. Lakini mtu ambaye bado yuko kwenye kesi, ile ni mahakama basi, sio rais tena pale, kwa sababu tuna mihimili inajulikana kabisa pale. Mihimili iko mitatu. Kuna bunge ambalo ndo anakuweko spika, na kuna mahakama na hiyo serikali. Hayo tuseme na la nne labda wananchi, maana na wenyewe nayo ni muhimili mkubwa sana huo ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri. Umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni, hiyo mihimili yote yeye ndo anayeicontrol. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu. Na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo astoke, funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hiyo? Na alafu na nyie mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyie mnaosema kataa maanda. Jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga. Jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa ndio. Tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka, funga, tunatoka, tutaishi. Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka. Wanataka katiba mpya. Hawataki upumbavu huu. Hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Tumeona yule mama anakula si 50 na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno unayoongea haya, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli. Yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka. Alafu anaamka asubuhi anaposti, Watanzania kuleni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini? Hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili? Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show. Mpaka wakili hawa tutasitatia adabu. Eti sasa hebu fikiria, badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda kuchamba, eti na yeye anaenda kuchamba. Yaani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu? Kuleni nani? Inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga zumbukuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu Kureni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko. Huyo ni mzungumzaji wa serikali. Nimeona leo kwenye nani zake, ni mzungumzaji wa serikali. Hebu fikiria, mzungumzaji wa serikali anatoka kwenda kuchamba watu, kuchamba raia waliofiwa na watu 15,000, unaenda kuwachamba badala ya kuwafariji. Au piga kimya, piga kimya tu, liende hivyo hivyo tu, litakuja kuisha. Yaani hivi mimi nawaambieni, tukiiacha hii mijadala hivi bila kuiongea, tutakuwa tujawatendea haki waliokufa. Mimi nakwambia, tuendeleeni tu kuongea, itakuja tu haki tutapata, lakini tusiache kwenye kuongea. Wametumia mbinu nyingi sana, wamekuja na mbinu ya kublock account ili haya mambo yasisikike, lakini ili wameona kama wanafeli. Kwa sababu gani? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Sasa hizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watafanyaje? Wametumia mbinu ya kuua, piga bastola, watu hawatishiki. Wametumia mbinu ya kuteka kila siku, ile gazeti ziandike nani katekwa, katekwa Morogoro, katekwa watu hawaogopi, bado wapo pale pale, nondo ziko pale pale, watu ndio wanafungua akaunti sijui nini nini, kamatwa wale wa uhaini waliokamatwa ni kwa ajili ya kuwatisheni. Watu wako pale pale. Kwa nini? Watu wameamua mabadiliko, watu wameamua mabadiliko. Zamani kweli tulikuwa tunaogopa, ukisikia umetekwa, kipindi anatekwa Mdude, tulikuwa tunaogopa kweli kweli, lakini saizi nani anaogopa? Hakuna anayeogopa saizi. Yani saizi kinachoelekea ni kutukubali tu, ni kutukubali tu, kwa sababu tuko milioni 70. Na kuna mjinga mmoja nimemsikia leo, samahani kidogo, nitatoka nje kidogo ya mada. Kuna mjinga nimemsikiliza leo anadai ile hotuba ya Heche kwamba huyu Heche anaongea kama nani na watu wenyewe alionao hawafiki hata milioni 6. Nikasema kumbe hawa wanafungua live sio wadadisi. Sio wadadisi. Mwaka 2015 ushindani uliokuwepo wa Magufuli na Lowassa, na alipigwa Lowassa, yani aliibiwa kwa kifupi. Chadema walikuwa na kule milioni 9 na kitu, ambapo CCM mwenyewe kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Chadema uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa na milioni 9, kitu kama hicho. Sasa fikirieni, hapa natokezea kwenye live mjinga mjinga anasema kwamba hata milioni 6 hawafikishi. Sasa hao wana akili. Nikisema ni matondogoso mimi mtanilaumu. Nikisema ni matondogoso yani nilimdudu lisiokuwa na ubongo alafu linanuka. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa sasa hivi ukifanya tathmini, tuotoe mambo ya vyama, wananchi tu peke yake, 75% mpaka 80% wananchi wako upande wa hizi live. Comment zinaongea kwa mitandao yote, live zinaongea, kwa sababu ukiangalia asilimia hapa tuna 640, alafu ukienda kule kwao kuna 40 60 au zingine mpaka 13. Hiyo ni tosha, ni mfano tosha hapo tu, yani kwamba asilimia nyingi ni ziko wapi. Yani hiyo ni mifano tosha. Sema tu sasa hivi imefikia stage kwamba ndio hivyo tunauliwa tu saizi, yani tumeshawazidi kila kitu. Mbinu wanaoweza saizi ni kutuua tu, yani watu uwe tu, lakini saizi asilimia zote tumeshikilia sisi, zote tumeshikilia sisi, kuanzia mitandao yote, nenda YouTube, nenda Instagram, Facebook, TikTok, Clubhouse, sijui wapi. Sisi tu, sisi, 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 sisi. Comment mpaka msemaji wa serikali anafunga, Kikwete na alifunga comment nani, yani wote wanafunga comment. Kwa nini mnafunga comment kama mnapendwa? Alafu kama kweli CCM ina wafuasi 32 na milioni, kwa nini wasiende kusupport miziki ya nini ya Chadema, miziki ya wasanii? Kwa nini hawaendi? Ina maana ni uongo, hakuna kula zile. Ile na yenyewe ni picha tosha. Hawa wanaopiga hatutaki maandamano hawatoshi kwenda kusupport miziki, mbona hawaendi? Waende kwenye miziki. Wako wangapi? Maana wao ni kututukana tu, hawajibu hoja. Kwa mfano nikiwaambia tunataka maiti zile, sababu si zinaonekana, zilionekana satellite picha wakati zinafukuliwa, zimeonekana zinapozikwa, satellite za video zote zipo, CNN wameonyesha, watu wanaziomba maiti zao wakazike. Waje na hoja wajibu. Je, zile ndio AI wapi bana? Wakati vitu vipo wazi, kuna satellite. Tukubaliane kwamba hoja hawawezi kuzijibu, hasa hizi hoja tatu nne naziacha. Katiba mpya tunataka, maiti za vijana ambazo hazijaonekana ziletwe. Hatujaona uchaguzi wa uhuru na haki, hatutaki urudiwe. Hatutambui serikali yoyote iliyopo madarakani kwa sababu hatujaichagua sisi wananchi, na iliapishwa kwa njia ya jeshi. Hivi vitu vine lazima vijadiliwe, na haya tusikubali tutoke kwenye reli, tusikubali kuletewa majizo, tusikubali sijui nini maji yamekatika sijui nini, tusikae sana kwenye maji yamekatika, kwa sababu haya ni mambo yao. Sisi tupige nondo kwenye show, lazima tupige nondo jamani. Akija Nandy wapi, nendeni mkamtembelee pale show.
Hatutaki kabisa. Bado tuko kwenye msiba mkubwa sana, na huu msiba ni lazima utakaa hata miaka 3 4. Hatuwezi kutoka kwenye reli mpaka tupewe kabisa kitu tunachokitaka, kwa sababu wale maiti walijitahidi sana kupigania haki yao, walijitahidi sana, walijitahidi sana kuchoma, kwa sababu walikuwa hawana bunduki, ilibidi watumie njia ya moto. Wao wana bunduki, wale walitumia moto kama walivyotumia Nepal, kama walivyotumia Morocco, kama walivyotumia Peru. Iweje Tanzania waliuliwa? Narudia, mbali na kuwaua barabarani, kwa nini mlikwenda kuua waliokuwa wanaangalia sinema ndani, waliokuwa wamekaa na wake zao, mpaka mmemchukua kijana aliyekuwa kwenye D2? Mmebeba mpaka kijana alikuwa kwenye D2. Wanaojua D2 mtanielewa. Mmebeba kijana yuko kwenye D2, hana hata haja ya maandamano, yuko kwenye D2 na mtu wake. Mmeenda kambeba, amevaa boxer, amevaa t-shirt. Yule anaweza akawahukumu, yule anaweza akawafunga. Mwandamanaji gani yuko na boxer afu hana hata viatu? Mmeenda kumbeba kijana wa watu yuko kwenye D2, hata hana mpango wa maandamano. Mmeenda kumbeba, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti vijana ni wakorofi. Mwenyewe alikuwa amejifungia, eh? Alafu mnatuambia kwamba eti kwamba kwanza nimesikia ile siku ya tarehe 31 waliokufa wengi waliokuwa ndani ile siku ya tarehe 30 na tarehe 29 wale vijana wengi waliokuwa wana mitaani wengi walikuwa wanakimbia kimbia na nini, lakini ule usiku wake waliuliwa wengi waliokuwa ndani, mmojawapo mpaka yule mtangazaji wa Clouds, yule shehe, wale wengi walikuwa ndani, wale vile vibinti vilivyokuwa kameenda sijui kusaga vinatoka tu ndani, havijui kama mambo ya maandamano, wengi walikuwa wanauliwa wakiwa ndani. Sasa hao wapiga risasi walikuwa waangalia hata umri kweli, kwamba huyu wampiga kura huyo, kama vitoto vya miaka 2 wanatandika tu. Okay jamani, asanteni sana, mimi nimemaliza jamani. Mimi napigwa block sana hii, mnaona hapa leo niko bubububu hapa.
Asante. Yeah. Asante kaka Sama, nimeona Kakatwa amekuja, ngoja nikupigie vinanda sana.
Asante.
Kakatwa, nina kitu kimoja katika maandamano yetu tunayoyataka Disemba 20, tarehe aina.
Ila nitashuka kidogo afu kuna mtu nataka nikatafute akaunti yangu afu ndarudi.
Aya sawa, aya sawa, thank you so much.
Inua mkono, mnapata juu, mnapata uno, asikanyage Arusha. Mwambieni puuzeni, puuzeni, tieni zisinuliwe hata aje acheze na aje acheze na mume wake hapo Arusha. Watanzania kwa sasa hata yeyote. Kwanza wasanii wa Tanzania hawatambui hawa hata mfano na tolea Harmonize, unaongea na Watanzania, waomba Watanzania samaha, unaongelea Watanzania, umetupeleka, umejisahau wewe, umeokoka, umeisha form 4 mbele ya hata form 4 ya Kiingereza baada ya kuwa msanii, baada ya kupata pata hela toka nje ukafunza, unakuja kunipa shida, yani unaniomba msamaha, unanipa shida na lugha, yani mimi nikae tena nianze safari yako wakati umekosea. Muna hivi uko serious, unataka tukusamee? Tusemee watu hapo na mandoo kila hapo mahali Dar es Salaam amekaa. Paza sauti yako hata kwa chako hicho, zungumzia ndugu zako hapo Dar es Salaam, mahali kata ya muda sasa. Akina mama wanaamka wanaacha ndoa zao matatani wanatafuta mali. Tuwazungumzie, mbona tu mnaishi Dar es Salaam nyinyi hawa sasa, alafu linakuja hapa lia mna mabangi bangi mishipa kwenye uharaza. I know, I know, I know. Sisi hange mna acha kuleta lugha zako za kwenye hatuna muda kukaa kwanza tafasiri lugha zenu za Magufuli alikuwa ni chuma, lakini alikuwa anazungumza Kiswahili. Kuna watu hapo wana Kiswahili, wa Tanzania ni Waswahili, yani peleka shule mra. Ulikwepa umande kama mimi, wote kwepa umande. Shule soba sasa gereza hapa. Mnashindwa kupaza sauti tetea wa Tanzania. Alafu mnarudi hapa waonewa. Mtasua bei mpaka komboe. Alafu tukae bila kukomboa nani yeyote asisamehewe kwenye hii ya Tanzania mpaka tuipate Tanganyika. Ndio sasa hatuna muda wa tarehe sasa, hatuna muda wa cheza cheza hizo, hatuna muda wa kwenda YouTube, hatuna muda wa boro wala jana. Fanyeni kazi kama mlivyotuambia nani.
Tanzania, Tanzania, sorry nakuachia.
Yes.
Ah, kaka Sama, uko hapa bado? Kaka Sama, nimekupa umoderator, nataka nikuachie hii conversation uirun kama vile una run.
Naam.
Na issue nafanya, alafu pia mi naona ingependeza wewe urun hii conversation yote pamoja na hawa, maana hao wote ni makamanda wako wote. And then dogo, alafu mi napenda sauti za mamlaka, men voice. So, nimekupa umoderator, I don't know kama unaweza ona ingiza because siwajui, nisije nikaingiza mamungu.
Nitakuwepo lakini sitakaa mpaka mwisho.
Ya, sawa, wewe utaniambia utawapandisha, utawapa hizo dakika 3 na hivyo unavyofanya kule, alafu kaka mi ni take over and then I'll take over.
Okay. Haina tatizo. Nani alikuwa anaongea? Umemaliza Tanzania, umemaliza?
Kwa hiyo nikazie nimalizie dakika moja. Ndugu zangu, tusitolewe kwenye reli, tusitolewe kwenye reli wala huyo Jizo Majizo ni mfanya biashara maka yake umeona yanatembea kwenye Kampeni ya wanao wasanii.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Hapo show ya nani na itokea kaja hapo Arusha. Maandamano ikiwezekana yaanzie hapo. Hatukubali, yani hatukubali. Yani inatakiwa iwe mfano. Huyu ametumwa kama chambo kwamba mkijaa tayari hao wananjaa waanze kutangaza show, waanze kutangazia mashow. Ikitokea inatakiwa maandamano hayo yaanzie hapo. Na yani nyinyi wenyewe ndio mnatengenezea mazingira ya kuanza maandamano mapema. Sasa tunasubiri nani? Tuko tayari kutoka hata kuja, tunakusubiri, tuta hatua yote baya, ila utasaidia watu waanze mano hapo hapo. Hatuna muda, hatuna muda kuangalia, hatuna muda wa peleko, twende twende, washa taa, washa simu, tochi, milika. Sisi sio mazuri tena. Tumia na kuja mnatuchezea chezea, mnakula hela zenu, maliza mabando huko, alafu mnakana, mnatuambia kana tuona wa sasa hivi mnatafuta wa nini? Mnatutafuta wa nini? Nimetolea mfano sasa hivi Dar es Salaam na nchi kuna uhaba kubwa wa sioni msanii yote anayepost hata Instagram lalamika. Nyinyi mnaishi kama kazi kuja mevuta mabaya ongelea gereza hapo, mlitupeleka wengine shule vijijini kwetu ilikuwa mbali, na kanyaga umande asubuhi kuto mande unaenda shule, mwisho wa siku malizi wenye mashule hatujui Kiingereza, bangi hapa kuongelea mashauri Kiingereza, alafu unaomba msamaha, yani unaomba msamaha hapa kazi tafadhali lugha nyingine. Tuzungumzie akina mama wanaosombeshwa maji wamebebeshwa kwenye mandoo madumu kwa. Tusikubali, tusikubali hata kidogo kutolewa kwa msanii akitangaza show na tunaanzia show hapo hapo, na hatununui tiketi, tusinunue tiketi. Wanangu wa Arusha iwe mfano, hawa watu wakae hata kama mpaka Tanganyika. Tukikomboa nchi yetu Tanganyika, njooni. Hatujakomboa nchi, hataki kucheza show yao, hatutaki kudewa, hatutaki kuleta, hatuna huo muda tunaona Tanganyika yetu.
Tunakosa gani? Kupigania tume huru ya uchaguzi tunakosa gani? Sisi tunapigania uwezo, yani sisi leo hii tunapigania tuweze kumchagua mwenyekiti. Ukisoma katiba, mwenyekiti huyu wa kijiji, yani kazi yake yeye ni kuongoza watu kwenye kijiji, kwenye mtaa na kitongoji. Kazi yake ni kusoma mapato na matumizi. Kazi yake wananchi kwenye mtaa wako hapo unapoishi, unapitwa wewe ushirikiane na mwenyekiti, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kama kuna vibaka, sijui kama kuna takataka, namna gani ya kujiendesha kwenye mtaa wenu, itabidi mchague mtu ambaye mnamwamini, mtu ambaye atawaita kwenye kikao mtaenda. Lakini hata serikali ya CCM hata uwezo wa kukupatia wewe mwananchi uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa mtaa hatupewi. Hizi dharau, hizi dharau, hizi dharau hizi hatuwezi hizi. Hizi dharau hizi hapana, hizi dharau. Hii nchi ni ya kwetu bwana. Hizi dharau, mwenyekiti wa mtaa si tushinde kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, yani mwenyekiti wa mtaa tuchaguliwe, tuteuliwe. Ifike stage diwani watuteuliwe, tuteuliwe diwani, tuteuliwe mbunge, tuteuliwe rais. Hapana, hii haiwezi kuwa nchi. Hiki ni kikundi cha wauni wachache, ni kikundi cha wauni ambacho wameamua kukalia viti vya serikali. Hiyo hatutaki. Sasa na ili mjue hatutaki, mmeshaua watu wengi sana, mmeshateka watu wengi sana, haijawasaidia na mjaanza leo wala jana. Hatuwezi tukaishi kwenye nchi ambayo ripoti ya CAG kila mwaka inasoma mabilioni ya fedha yanaliwa, vijana wamesoma vyuo vikuu, wazazi wao wameuza ng'ombe, mahindi na matikiti na nyanya chungu, wamesomesha watoto, wana digrii wako mtaani, wanaishi hapo mtaani. Yani hapo mtaani ambapo kijana mwalimu mwenye digrii anakaa, shule haina walimu, shule ina walimu watatu, wanafunzi zaidi ya 2000, serikali inashindwa kuajiri mwalimu akafundishe. Hii nchi sio, hii nchi hatuwezi kuishi nchi kama hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema wa kuongoza serikali atapatikana. Tutapata katiba mpya, tutapata katiba mpya. Katiba mpya ndio kila kitu, yani matatizo yote ya wakulima, wafugaji, matatizo ya ardhi, matatizo ya ajira, matatizo ya afya yanatokana na katiba. Tukishapata katiba bora, yule rais mwenye mamlaka makubwa, rais wa Tanzania anateua watu zaidi ya 2000, anateua wakuu wa mikoa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, anateua si wenye viti wa bodi, sometimes mpaka mwenyekiti wa vikoba huko anateua rais. Huyo rais gani? Yeye rais ni Mungu. Alafu huyo rais ambaye anateua kila mtu, huyo mtu akishateuliwa na rais anaanza kumpamba yeye. Huyo anampamba, kazi yake ni kumpamba rais tu. Ukienda sisi, wewe hapo kwenye jimbo lako na mbunge, lakini hapo kwenye jimbo lako mtu mwenye nguvu hapo ni mkuu wa wilaya. Yani huyo mkuu wa wilaya anaweza akamwelekeza polisi amkamate mbunge ambao umemchagua, akamkamata diwani, akamkamata mbunge, akamkamata mwenyekiti. Yani wale watu ambao wamechaguliwa na wananchi hawana nguvu, ni boshen tu hapa Tanzania. Ukienda huko mkoani unakutana na mkuu wa wilaya, anaweza kuelekeza polisi muda wote wafanye chochote kile. Unakutana na OCD. Nyinyi polisi mnadharaulika sana. Sisi polisi tuwasaidieje? Yani nyinyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania, sisi tuwasaidie nini? OCD wameenda chuo cha polisi, Umesoma, umepiga kwata, umegalagazwa, umefanya mafunzo, umeiva, lakini anakuja mkuu wa wilaya hajapitia hata mgambo. Mfano kama Jokate alikuwa mkuu wa wilaya, anaenda kumwamrisha OCD. OCD anampigia saluti huyu nani mkuu wa wilaya, hana hata mafunzo hata ya mgambo hana, ila ndio anamuendesha, anamwamrisha, anampatia amri ya ana control bunduki. Hizi si dharau hizi. Sasa nyie ndugu zangu, mna maana gani kwenye nchi kama ya Tanzania? Maana sisi tukasema wananchi tukipata katiba mpya, mkuu wa wilaya ana kazi gani? Wewe ukifikiria mkuu wa wilaya, futilia mbali vyeo vya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, vyeo vyote ambavyo havina msingi mbele wala nyuma, futilia mbali. We mimi nipo kwenye mtaa wangu, kijiji changu, kitongoji changu, unaniletea mtendaji. Mtendaji wa nini? Sisi tuna mwenyekiti wetu wa mtaa, anajua tamaduni zetu, anajua tunapenda nini, anajua tabia zetu, tumemchagua sisi wenyewe, tunataka atuongoze. Mtendaji wa nini kwenye kijiji na mtaa? Anakuja kufanya nini? Haya, Tanga kule Mwanza ni wavuvi. Unamchukua mkuu wa wilaya Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unampeleka Mwanza kwa wavuvi. Hajui historia yote ya nyavu, hajui historia ya ziwa, anakwenda kucontrol. Akifika kule na choma nyavu za wavuvi, choma sijui ng'ombe Wasukuma kazi yao ni kufuga ng'ombe, anafika kule anaanza kuwapangia, mwisho kufuga ng'ombe watano. Pumbavu kabisa wewe. Tunataka nchi hii sisi tuiendeshe, tunajua tamaduni zetu. Ndugu zangu, msikate tamaa, msikate tamaa, msiogope, msiingie katika mkenge wote wa kujibizana sisi kwa sisi. Tusonge mbele, tufocus, tutashinda, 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 tutashinda na tutaikomboa nchi yetu ya Tanzania. Hatuko hapa kufanya mapinduzi. Tunataka tupate sheria. Mtoto wangu mimi Mwaipaya, mtoto wako wewe ambao unanisikiliza, kesho na kesho kutwa aje aishi kwenye nchi yenye demokrasia, nchi ambayo inaheshimu haki za binadamu, nchi ambayo mtu mmoja akipotea, binadamu mmoja akitekwa au akipotezwa, kama ni polisi wa eneo hilo atawajibika, kama ni rais atawajibika, kama ni waziri wa ulinzi atawajibika. Mtu akiwajibika, mtu akipata shida kwenye kituo cha polisi, kama mkuu wa kituo cha polisi atawajibika, kama sijui OCCID atawajibika. Tukiwa tuna nchi ya watu ambao wanawajibika, viongozi watatuheshimu sisi wananchi, kwa sababu wanajua nikienda kinyume na matakwa ya wananchi nitawajibishwa. Sasa hivi watu wanakufa, rais yupo, usalama wa taifa wapo, watu wanapotezwa, IGP yupo, usalama wa mkuu wa majeshi yupo, usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa yupo. Hakuna hata mmoja ambaye anachukuliwa hatua. Hiyo haiwezi kuwa nchi, hiyo haiwezi kuwa nchi. Tunatafuta haki ya kujilinda sisi wananchi, na hakuna jeshi, hakuna magereza, hakuna mahakama ambayo iliwahi kushindana na wananchi ikashinda. Wananchi tuna nguvu ya kutosha. Acha kutembea kinyonge, acha kutembea kinyonge, acha kupiga magoti kwa watu ambao wanakutesa. Sisi ndio wenye nchi, nchi hii ni ya kwetu. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji huu unamaliza na hosia wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji kizazi jeuri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Kizazi hicho ni sisi hapa, kizazi jeuri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Mwalimu Nyerere alitaka vijana jeuri, jasiri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi, au vijana ambao aliwataja Mwalimu Nyerere. Ukiangalia CCM mnanukuu vifungu vingi sana vya Mwalimu Nyerere. Sisi tunanukuu kifungu hiki kwamba Mwalimu Nyerere alisema anataka vijana jasiri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Au vijana ni sisi, au vijana ni sisi. Tunataka tutakuwa waasi na majasiri dhidi ya mfumo kandamizi kama ambavyo Mwalimu Nyerere alitaka kizazi hicho kiisaidie nchi. Kwa hiyo Dayoni na watu wote ambao mnanisikiliza, tuko hapa kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuacha, hatuwezi kuogopa mpaka tutakapopata haki yetu ya msingi. Asanteni sana, msijisikie wanyonge, msirudi nyuma, msikate tamaa, songeni mbele. Tutashinda, tutashinda, tutakesha siku ya tarehe 24, tutatoka siku ya tarehe 25 mpaka tutakapopata haki ya ndugu zetu, ambayo haki hiyo inataka kuminywa na wachache. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante Kakatwa sana, asante.
Naomba kuongea.
Naomba nimkaribishe Trump alafu then veteran C6. Afu pia ningependa nipandishe mtu ambaye atakuwa ndo key holder wa haya key speaker wa haya mazungumzo ambaye angekuwa Aunty G, tukiwa tunamsubiri Sama. Ngoja nimpandishe pia Mtanzania. Mi waga sio key speaker, mi waga ni debater, mi napenda kudebate. Lakini kuongoza debate waga ndo kitu kimoja ambacho mi nashindwa kabisa. So ningependa kusema kwamba sasa hivi tuna wiki chache ama tuna Siku chache mpaka tarehe 25, na mimi mwenyewe nimeona nitajichu kwa sababu nina tablet, nitakuwa nafungua hii live, alafu ningependa watu ambao ni baadhi ya moderator mnakuwa mnaingia, alafu mnaicontrol live. Mi hata nikiwa niko kazini, it just go on and ikishushwa mtu ananiandikia message nikiwa kazini naipandisha na kazini, yani mpaka kieleweke. So from now na ningependa kusikia strategy ambazo mmeziona nyie Gen Z na vijana na Watanzania kwa ujumla tunafanyaje tarehe 24 usiku, kwa sababu nimeona watu wanasema maandamano yanaanza tarehe 24 usiku alafu yanaamkia tarehe 25 asubuhi non stop. Sasa ningependa tujadili tuwe wote tuwe tunaongea again, tuongee lugha moja zinazofanana. Maandamano yanaanza tarehe fulani usiku wa kuamkia tarehe 25. Hakuna kutaja location, hakuna kutaja maandamano ni kama ya tarehe 29. Maandamano yanaanza pale mnapotoka. Kingine, boycott wasanii, yani acheni kusupport wasanii sasa hivi, wanataka kuuza show za Disemba. Acheni kusupport wasanii, boycott wasanii. Yani kwanza hata ikiwezekana kwenye hizo show zao mnaenda na mnalazimisha kuingia bure. That's the point, kwa sababu wamekataa kutusemea ishu zinazotuumiza sisi kwenye jamii, na sasa ni sisi kuwaonyesha kwamba hivi vitu vinatuumiza sisi. Sasa ningependa nimwachie Trump alafu aje si veteran C6, alafu naomba nani, natamani Sama arudi ili nimwachie awe nini naitwa key speaker wa hii ama Aunty G, kwa sababu nye, vijana mna nguvu kubwa yani mi nakuwa overwhelmed, yani mna nguvu kubwa na natamani hii nguvu ikuwe kwenye ground pia, yani iwe the same jinsi tunavyofanya kwenye TikTok na kwenye ground iwe the same. Cha kukumbusha zile live za mamluki kule, wakianza kuongea masuala ya kuja kutuvamia huku, naomba mwende mpeleke nguvu, block, report, washushiwe na wao, yani tuwaonjeshe dawa wanaotupa sisi na wao wakafeel the same way. Kama wana respect right of speech na right of expression, watuache bila kuturipoti, na sisi tutawaachia live zao bila kuturipoti. Na sisi hatuendi kule kwenda kuwabugdhi, wako kule na watu wao wanafanya vitu vyao. Hiyo ni right yao kama Watanzania, na hii ni right yetu kama Watanzania kudai haki zetu za msingi kama Watanzania na kama vijana wa Tanzania na kama wanawake wa Tanzania, kama watoto wa Tanzania. Kwa hiyo everyone aplay timu zake, yani kila mtu acheze ama apambane vita vyake, period. So wakiwa wanatuingia hapa na kule wakifungua, kama wanatuma watu waje waturipoti, na kule nendeni mkaripoti akaunti zao zishushwe, live zao zishushwe. So Trump karibu, and then veteran hiyo yenyewe ndo mtasemeshana hapo. Ukimaliza unamwachia Mike, veteran C6, alafu mwendelee. Alafu kitu kingine nimeona comment nyingi za zako. Mimi jamani, achaneni na personal life yangu ni tough, yani achaneni nayo kabisa. Movement yoyote ni watu, tukianza kusema huyu asiongee, huyu asifanye hivi kwa sababu huyu yuko hivi yuko hivi, tuachane na huo ujinga. Hatu